Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kile kipindi cha watu kukaa na kujiuliza eti nini kinachompa kiburi ya mafanikio Diamond Platnumz huenda kikawa tayari kimeisha. Of course amepata airtime ya kuweza kufanya exclusive interview wakati alipokuwa anafanya tour yake nchini Rwanda siku ya jana. Tuna Bili House Video na asubuhi ya leo nilivyoipata story kamili ningesema hey, inabidi story hii iweze kukufikia wewe ambaye una tune in kupitia hapa ndani ya HB TV. Of course ni kila jambo ambalo linamfanya Chief Dangote apambane kila inapoitwa leo ameweza kulisogeza live kwenye hii exclusive interview na Bili Has Billion na kusogezea story kamili kuanzia namna ambavyo amekuwa akilazimisha kufanya kazi kwa bidii, namna ambavyo analazimisha baadhi ya watu wawe marafiki zake, namna ambavyo analazimisha baadhi ya nchi ziwe nchi zenye upendeleo kwenye kazi anazozifanya, na finally what make him to be the one.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa hakuna mafanikio ambayo Mungu atashusha kwako kama miujiza tu, never, kama alivyofanya kwa watu wa enzi za kale, mahali pekee ambapo ulikuwa unawakuta kama ni chakula kinashushwa. Kwa Wakristo wanasemaga mana zilikuwa zinashushwa mbele yao na kisha wanajipatia kile chakula kadri ambavyo walikuwa wamejaliwa kushushiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hivi Mungu anakuambia kila mmoja atakula kwa jasho lake. Hakuna miujiza tena ambayo kama ambayo ilikuwa inajitokeza kipindi kile itakayokuwa inashushwa kwa mtu kama namna ambavyo ilikuwa inakuwa kwa kipindi cha miaka mingi zaidi iliyopita. Chief Dangote anakuambia moja kati ya siri za msingi zaidi ambazo zinamfanya awe yule ambaye tunamuona ni namna ambavyo anaichezesha akili, namna ambavyo anaifanya iweze kuwatumikia watu na at the end kuishi vizuri na watu. Amegeuza kuwa silaha namba moja kabisa ambayo inaendelea kumpatia mafanikio ambayo sisi tumekuwa tukiyaona ya kwamba jamaa amefanikiwa kwenye hili na jamaa amefanikiwa kwenye jambo fulani tena lingine. Hiyo ni moja kati ya silaha za msingi zaidi za mafanikio ya Diamond Platnumz. Lakini hata hivyo ameendelea kusema na kuweka wazi kabisa bila kusita ya kuwa moja kati ya vita ambavyo vinamfanya aendekeze watu kama sehemu yake ya mstari wa mbele zaidi ni kutokana na mchango mkubwa ambao watu wamekuwa wakiuonesha zaidi kwenye maisha yake, na anaamini ya kuwa iwapo akiwashikilia vizuri hao watu basi mafanikio yake yanaweza yakaja kuwa makubwa zaidi, na ndiyo maana hata siku moja anaiondoa dharau kwenye mfumo wa maisha na kazi ambazo amekuwa akizifanya, na ndiyo maana siku zote tunamuona kila inapoitwa leo amekuwa ni mtu wa kupiga hatua moja baada ya nyingine. Hata hivyo kuishi na watu, Diamond anakuambia haitoshi tu kukupa mafanikio ambayo wewe unayahitaji. Iwapo kama utahitaji kuishi ulimwengu wa mafanikio yaliyo mazito zaidi, ni lazima uwe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kwa bidii ya ajabu zaidi. Yaani kila inapoitwa leo, mimi utanikuta nina show Rwanda leo, lakini ukifuatilia nyuma ni kwamba mimi sikuwa nimetoka chumbani, nimepumzika na Tanasha Donna. Nimekuja hapa nikiwa nimetokea nchini Marekani straight to Rwanda ili niweze kutimiza ratiba ya show ambayo tayari nilikuwa nimeshaiseti, na at the end nashukuru Mungu tayari nimeshatua kwenye ardhi ya hapa kwenu, na ndio maana pia mmepata wasaa kuweza kufanya exclusive interview pamoja pia na mimi. So moja kati ya sababu za msingi ambazo mimi kama Chief Dangote naziamini ni kufanya kazi kwa bidii yote, kufanya kazi kwa umakini pamoja na kulazimisha sometimes kila ambacho wengine hawaamini ya kwamba unaweza ukakifanya na ukafanikiwa, basi wewe kilazimisha ukifanye kwa umakini mkubwa, bidii yako inaweza kukupa mafanikio ambayo hakuna mwingine ambaye anaweza kaja akawa nayo kama wewe ambavyo unaweza ukawa umefanikiwa akuwa naye. Moja ya vita ambavyo Chibu Dangote ameviongea, of course, bidii ni moja kati ya njia pekee ambayo inampatia mafanikio makubwa zaidi, na kila inapoitwa leo tunaendelea kumwona vile ambavyo yupo. Leo unamwona hey, yuko na mtoto, leo unamwona yuko na gari, leo unamwona yuko na nyumba mpya, leo unamuona yuko na wadhamini wapya kama Pepsi vile, ama leo unamuona pia ametoka TZ, yuko nchi ya wenzetu kwa ajili ya kushuti video mpya, kwa sababu bidii pekee imekuwa ikimsogezea mafanikio karibu zaidi, and he is the one we can hear. Lakini kuna swali moja ametandikwa, nikawa najiuliza, hey, why Chibu Dangote ameamua kujibu kwa namna hiyo? Alikuwa anaulizwa kwa nini unapenda kupeleka mziki wako katika nchi ya Marekani zaidi. Watu mara nyingi bwana wamekuwa wakiangalia kile ambacho anakifanya Dangote na wakasema, hey, this thing can be the real one. Tukisogeza hapa na pale inaweza kufanya mambo kuntu zaidi na tukafanikiwa kwa viwango vikubwa zaidi. Lakini ameweza kupangua swali akamjibu kwamba mimi personally sijapanga kupeleka tu mziki nchini Marekani, nimepanga kupeleka mziki kwenye mataifa mengi zaidi, katika mabara mengine hata nje ya Marekani kule ambapo sisi tumezoeleka kuonekana zaidi ya kwamba tunaenda mara kwa mara. So moja kati ya vitu vya msingi ambavyo Chibu Dangote amevitaja ya kwamba yeye analenga kukuza mziki wake nje ya mipaka ya Afrika na nje pia ya mipaka ile ambayo tumeshaizoea, iwe ni Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, South Africa, South America, Western Africa, East Africa nzima, lakini pia hata nje ya bara la Afrika. Lengo lake yeye ni kuhakikisha kwamba mziki wake unafika kwenye viwango vya kimataifa na kuwafanya watu walio wengi zaidi kuendelea kuwa mashabiki zake kwa kile ambacho amekuwa akikifanya zaidi. So moja kati ya siri za mafanikio bwana kwake anakuambia ni kuhakikisha kazi ambayo anaifanya anaipeleka mpaka kwenye anga za watu wa mbali zaidi, at the end waingie kwenye ulimwengu wa mafanikio kwa namna ambavyo yeye amekuwa akilenga zaidi. Hiyo ni moja kati ya silaha pia mafanikio kwa upande wa Chibu Dangote kwa kila ambacho anakinena. Kuna watu ambao wanajiuliza ni kwa nini Wasafi Media imeanzishwa. Leo tumeipata siri ya msingi zaidi kutoka kwa Chibu Dangote, ni kwa nini ameamua kuanzisha Wasafi Media. Anakwambia moja ya vitu ambavyo vimemsukuma na kumlazimisha aweze kuanzisha Wasafi Media ni kwa sababu anaamini mziki hauwezi ukaenda mbele zaidi na ukafika mbali bila kutumia kigezo cha media, yani bila kutumia watu ambao wanawafanya waonekane zaidi kwa watu wengine zaidi. So moja kati ya sababu za msingi ambazo zimemfanya Diamond Platnumz aweze kuanzisha masuala ya TV na radio ni kwa sababu anaamini eti TV na radio ni sehemu pekee ambazo zinaweza zikamkuza kirahisi, zinaweza pia zikamfanya fahamike kirahisi na zitaendelea kumfanya awe mtu wa juu zaidi na mwenye mafanikio. Ndiyo maana aliamua kufanya kwa namna kama ile pale. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo Chibu Dangote ameyataja kama sehemu zake za sababu kubwa zaidi zinazofanya mziki wa kwake kuendelea kukua na kufahamika duniani kote. E bwana, sema na mimi kwa njia ya comment hapo chini, then uniambie kwa upande wako wewe unahisi kwa nini mafanikio ya Chibu Dangote yanakuwa makubwa zaidi na mara nyingi yamekuwa makubwa mpaka kuzidi watu ambao amewakuta kwenye game la mziki, amewakuta kwenye tasnia ya mziki nchini Tanzania, lakini pia hata wale ambao wanaishi nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Ni vitu gani ambavyo vinamfanya aendelee kuwa yule ambaye tumekuwa tukimsikia na amekuwa akimaintain zaidi status kwenye maisha ya mziki?
Wa Bongo Flava. Mimi naomba niachie exclusive interview ambayo inamfanya sikike live kupitia hapa ndani ya HBTV. Of course kaweze kujua ni nini ambacho alikuwa anakiongea kwa undani zaidi, then wewe na mimi kwa pamoja pia tunaweza tukasogeza story nyingine zaidi ya hii hapo baadaye. Of course, kabla sijakupeleka huko, kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then HB has billion nitakusogezea story kamili kwa namna ambavyo imejitokeza like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,